Aiwe. Nina mume jamani, tuache masiala ila nitatoka na nani? Kibente chip chip. Mapenzi siku zote yapo, anayekupenda wala asubiri Valentine Day.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunataka kujua umejiandaa vipi na Valentine Day?
Mi Valentine Day naona nitatoka tu kisimba simba, zaidi hapo sina.
Hatujakusikia, hebu ongeza sauti.
Nasema hivi, Valentine Day ni mwendo wa kutoka kisimba simba, zaidi ya hapo hamna kingine.
Sawa, utatoka kisimba simba. Je, utatoka na mpenzi wako? Kwanza uko single au una mpenzi?
Aiwe. Nina mume jamani, tuache masiala ila nitatoka na nani? Kibente chip chip.
Tunaomba utupe ujumbe wako kwa watu wanaopendana kipindi hichi cha Valentine Day.
Kwanza ngoja niseme ukweli, kupendana sio mpaka siku ya Valentine Day. Mapenzi siku zote yapo, anayekupenda wala asubiri Valentine Day, kwa sababu ile ni siku tu ya kawaida. Yoyote anayekupenda atatumia muda kila siku akakupenda. Ile ni kama siku ya ziada tu, yani kama kujumuika tu, yani kitu fulani kama upendo. Upendo yani Valentine watu tunashindwa kuelewa, sio kwamba kwa mpenzi wako tu. Valentine unaweza kumpenda mama yako, mwanao, mtu yani mtu yoyote unampenda. Maanake kama kwa mpenzi wako unampenda, mpenzi wako unampenda kila siku, wala haibadiliki. Ni hivyo tu.
Ushauri wako kwa vijana?
Vijana inategemea, kwa sababu kwanza watu wa siku hizi wanapenda sana kula bata. Vijana wa siku hizi wanapenda sana kula bata, na wanaume waoaji hawapendi wanawake wanapenda kula bata siku zote. Kwanza wanaume wengi sasa hivi wanapenda mwanamke mtulivu, lakini ukijifanya yeye kila bata upo mara klabu mara wapi, kwa kweli yani kuolewa itakuwa ngumu sana. Sio wote wanaipenda bata. Wanaume wengi wanapenda tu wanawake ambao wapo simple. Kwa hiyo sio kwamba kila mwanaume anapenda mwanamke anayependa kula bata. Na wanaume wengi sasa hivi wapo yani wako makini sana kwenye kuchagua mke kuliko kitu chochote kile. Matendo yao ndio yanawafanya wasiolewe, kwa sababu wanaume mara nyingi sana wanaangalia matendo. Kwa sababu mwanaume kama mwanaume huwezi kufuatia tabia za mwanaume. Mwanamke unatakiwa uvae vazi la kike tofauti na mwanaume. Yaani kwanza hutakiwi kumgeza mwanaume. Mwanaume siku zote kaumbiwa kuwa na wanawake sote, hata akawa saba wanne, na haitwi muuni wala haitwi malaya. Lakini mtoto wa kike siku zote hata uchepuke mara moja tu utaitwa malaya. Na hata ufumaniwe mara moja tu lazima mume wako atakuacha. Lakini mwanamke kumwacha mwanaume ni vigumu mno. Inategemea, kuachana sio kitu rahisi. Kupendana ndo rahisi na kufunga ndoa, lakini kuachana sio rahisi kihivyo. Yale sio mahusiano ya kawaida, ile ni ndoa. Kwa hiyo inategemea itakuwa umemfumania yani kwa njia gani. Ndio maana nimekwambia inategemea nimemfumania kivipi, yani kwa njia gani, nimemkutaje, yani nimemkuta eneo gani. Na hata hivyo pia ndoa ni ndoa. Kwa maana unaweza ukasema kwamba ukakasirika hata mwaka hata miezi 6, lakini baadaye unakuja kushangaa familia zinakuja kukaa upande mbili, pande mbili zote, na mkakaa mkaelewana, maisha yakaendelea.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.